Kwa mujibu wa mgombea mwenza Atupele Muluzi, ambaye amesema ametumwa na Mutharika kukutana na vyombo vya habari, rais huyo Mutharika amewataka wafuasi wake kupuuza taarifa zinazosemwa ameshindwa katika uchaguzi huo, bali wasubiri matokeo yatakayotangazwa na tume ya uchaguzi. Atupele Muluzi ni mtoto wa rais wa zamani wa Malawi Bakili Muluzi na ni kiongozi wa chama kidogo cha upinzani cha United Democratic Front UDF ambacho kilikuwa katika muungano wa chama tawala cha Mutharika cha Democratic Progressive DPP. Matokeo kutoka wilaya zote 28 yaliyotiwa saini na maafisa wa tume na wawakilishi wa chama katika ngazi ya wilaya yanaonyesha kuwa Rais Mutharika ameachwa nyuma na Lazarus Chakwera ambaye anaongoza chama kikuu cha upinzani cha Malawi Congress MCP na anawakilisha umoja wa vyama vya upinzani unaojulikana kama Tonse Alliance unaoundwa na vyama 9 vya upinzani. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi nchini Malawi, matokeo ya mwisho yanatakiwa kutangazwa ndani ya siku 7 tangu siku ya kupiga kura. Uchaguzi wa marudio ulifanyika Jumanne wiki hii.